Ulianza kugundua lini kwamba sasa Rais Samia hafai?
No, tusiseme hafai. Sema hivi, nilianza kuona ishara za kuwajibika ipasavyo kwa serikali lini, ambapo collectively yeye ndio kiongozi wetu.
Ninakumbuka mimi nimekufanyia interview na nilikuuliza kwamba hata mchakato ungefuatwa ulikuwa unakubaliana na Rais Samia, ulisema hapana.
Hapana, kwa sababu msingi wa chama unataka tupate watu wapya.
Ulisema hapana. Sasa nauliza, ni lini ulianza kudhani kwamba mnatakiwa kuwa na mtu mwingine? Ndugu Polepole, tunakufuatilia, tunakusikiliza. Zungu huko?
Niko vizuri na namsubiri ndugu Polepole ajibu swali hilo.
Kwa sababu hakuna mashaka ndugu Polepole kwamba huyu Rais Samia ndiye ulihudumu kama mwenezi wake wakati huu fulani ukaondoka. Huyu rais umehudumu kama mbunge, alikupeleka pale, kama balozi,
Mbunge nilipelekwa kutoka mwaka jana, I mean mwaka 2020, lakini nimehudumu chini ya Mama Samia kama mbunge.
Kama mbunge, ukahudumu kama balozi.
Ndio.
Ishara hizo unazoziona umeanza kuzibaini lini?
Na nini ndo nasema ishara za kuonyesha kuto kuwajibika kwenye kazi yetu ya msingi ya kushughulika na shida za watu nimeanza kuziona kutoka mwaka 2021. Na hii niko very clear, na nimeweka rekodi zangu mtandaoni. Nimesema jamani, hili haliko sawa, na hata leo nimetoa mfano nikasema hili haliko sawa, rekebisheni.
Sawa, 2021, 2021,
Na ndivyo ambavyo mimi wanafanya kazi, sio nalalamika.
2021. Sawa, 2021 ndio ulianza kuona hivyo. Wakati huo ulikuwa nani?
Ndio mbunge,
Ulikuwa mbunge.
ndio,
Ni lini ulianza kufikiri?
na nimetoa mifano live,
Sawa, ni lini ulianza kufikiri sasa? Kwa sababu ishara umeanza kuziona 2021,
ndio.
ukaendelea kula rasilimali za umma kwa miaka yote ile mpaka mwaka huu.
Ndio.
Uliwezaje kushiriki, kuhudumia ama kuongozwa na kiongozi ambaye tayari huamini kama ni kiongozi bora anayetatua matatizo ya watu? Uliwezaje kuwa sehemu ya kwa miaka yote hiyo ya nyuma na umeanza kugundua mwaka 2021?
Sikiza nikwambie kitu kimoja, miaka yangu iko very clear,
Karibu.
Huenda network inasumbua.
iko sawa,
Nakupata.
mnasikia? Na nimezungumza mifano hapa, nikasema jamani, kwenye hili la kupanga wa machinga tunalikosea, tulipange vizuri, maki mbunge kazi yake kusemea wananchi na shauri. Baada ya hapo nikatoka bungeni, rais ikampendeza, nikaenda ubalozini. Ubalozini mwaka wa kwanza nikasukuma mambo, nikaona mengine hayaendi, nikalalamika, nikaandika barua, nikasukuma vibaya mno, na ukiona mimi nalalamika, nalalamika kwa sauti kubwa sana. Nikasema labda ndio ugeni kazi mwaka wa kwanza. Haya, tukaenda mwaka wa pili kidogo nikahamishiwa Havana. Huko nako nikasukuma mambo ambayo sitayasema moja kwa moja kwa sababu ni mambo ambayo niliyajua nikiwa balozi. Nikasukuma mwaka wa kwanza Havana, nikasema lakini mwaka wako wa kwanza Havana. Nikasukuma mwaka wa pili sasa nikakumbuka imeshakuwa miaka mitatu nasukumiza. Hata Yesu alikaa miaka mitatu akihudumu kama Yesu, na baadaye akafa, akafufuka, akaenda mbinguni. Triggering factor, wakati naendelea kusukuma haya mambo serikalini, ninaona taratibu zinavunjwa kwenye chama mwezi Januari. Na hata mwezi Januari wanavunja, bado nilikuwa na ustahimilivu na kusema labda watarekebisha.
Tunafika mwezi wa 5 wanafanya mkutano mkuu, hakuna mpango wa kurekebisha. Nikasema sikiliza, lazima nifanye uamuzi wa kiume. Nikajiuzuru kipindi hiki. Tena nilijiuzuru kabla ya siku hawajapeleka karatasi za mshahara, ili mwezi huu niliojiuzuru na mshahara nisilipwe, kitu ambacho kilifanyika hivyo ili nisiwe ninaopiga piga kelele huku nimekula hela ya walipa kodi. Nilisema ni lazima nijiuzuru kabla makaratasi ya mishahara hayajakamilishwa.